Ni mtaa gani?
Hapa ni porini.
Porini. Mtu akishuka hapa hii stage atakuingia huku ndani. Hii tuseme hapa ni wapi?
Hapa ni kwa Costa.
Si Bokoboko sijui
Bokoboko porini ni pale nyuma yake pale.
pale, sio?
Eh.
Like ile jina kubwa sio ni Bokoboko porini stage.
Hapa kote.
Alafu na kule ndani kuna kijitaa.
Kuna kijiji hapo mbele yake ni Kosla, hapo mbele kuna Matundo.
Si kuna majamaa huwa wanatengeza tengeza sijui vijimambo mambo sijui
Hapo ni kwa yule mwanajeshi Msomali hapo, kwa Meja.
kwa Meja.
Mtaa wa Matundo.
Haina noma mwanangu, fresh. Bless. Poa. E bwana, mambo vipi? Natumai muko fresh, muko poa. Karibuni tena sana katika kipindi unachokipenda, yani Youth Voice, ukiwa nami mtu mzima Allydegreat. I say leo nimezuru katika kaunti ya Kilifi, kaunti ambayo inapendwa sana na watu. I say hata tumekuja kuangalia vijana ambao walokuwa na talent. Awamu ya kwanza nitakuonesha vijana walokuwa na talent, wana vitu wanafanya, utawaona katika hiyo awamu ya kwanza. Alafu awamu ya pili nitakwenda kwa vijana wale ambao wanao hustle na kuhangaika na kutafuta vitu hapa na pale. Alafu awamu ya tatu nitakwenda nitaangalia kama kuna vipaji viwili vitatu vya vijana ambao wako ambao ni waimbaji. I say hapa nilipo niko katika barabara ya Mombasa Malindi. Yaani hii unavyoiona hii ni barabara ya Mombasa Malindi, na pale ni pale mbele kidogo ni Bokoboko, wanapoitaga Bokoboko. Alafu I say yani hili eneo ni zuri kabisa. Sasa tunaingia huku ndani, usione ni mwitu tu ambao umekaa namna ile, usione ni mwitu kabisa, japo pale kuna gari yetu tumeipaki, ndo tunakwenda kule ndani. Usione ni mwitu, lakini I say kule ndani kuna mtaa, ndo kuna hivyo vipaji ambao tunavitafuta, tunavionesha hapa hapa ndani ya Youth Voice. Yani I say tulia, makinika, utapata kuona uondo zaidi. I say hii ni Youth Voice, ukiwa nami mtu mzima Allydegreat, sema awuo, twende nalo.
Bwana, mambo vipi? Karibu tena katika show ya Youth Voice ukiwa nami mtu mzima Allydegreat Sema Awuo. Na leo nimezuru katika huu mtaa wa Majengo Mapya. I say kuna vijana ambao wana talent, wanajituma. Nimetoka huko, nimezunguka, nimekuja, umetuona kama vile tumefunga safari, tumekuja kuangalia vijana ambao wamejificha, wako mafichoni huku kaunti ya Kilifi. I say wamepanda panda miti hii ambao unayoyaona hapa. I say miti inapendeza. Miti yenyewe inajulikana kama Indian tree. I say, yani miti iko vizuri kabisa, iko poa kabisa. I say vijana wanajituma, wanapambana, wanakazana. I say kijana, kama unatazama hapo, angalia vijana wenzako wanavyotafuta na kusaka katika haya maisha. Sio ukae hapo useme kwamba haiwezekani. Kila kitu kinawezekana. Angalieni vijana wenzenu walivyofanya mandhari, angalia mandhari inavyopendeza. Hili lote eneo ni eneo wamepanda, ni vijana wamejituma. Na sasa hii nitaongea na kijana ambaye anahusika na masuala haya ya kupanda haya miti. Aisee, nieleze inakuwaje kuwaje mpaka wanapanda hii miti na walifanyaje fanyaje, ni idea gani ilikuja katika akili yao mpaka wakapanda hii miti. I say, andamana nami katika hii show ya Youth Voice, Sema Awuo, na hii ni Youth Voice. Twende nalo. E bwana, kama unavyoniona hapa saizi nimesimama na kijana ambao ndo wale ambao nimekuelezea, vijana ambao wanajituma katika hili swala la kupanda hii miti yote. I say, kwa majina tueleze unafahamika kama nani?
Brian Chengo.
Brian Chengo.
Ah.
Na je, kazi hii ilikuwaje kuwaje mpaka mkaanza kazi hii? Hebu tueleze.
Okay, kazi hii ni kazi ya mazingira, environment yani. Na hii kazi tumefanya zaidi ya miaka 8 sasa. Na tuna supply miti Nairobi, Kampala, sehemu tofauti tofauti.
Hii miti ambayo mmepanda nyinyi, tuseme mna supply Kampala, Nairobi, yani maeneo yote ya nchi ya East Africa, sio? Na hii miti ya swa inaitwaje?
Hii inajulikana kama Ashok Kiswahili, lakini kilugha ya Kiingereza inajulikana kama Indian tree.
Na ni kwa nini mupande hii Indian tree isipokuwa miti mingine?
Indian tree ni mti ambao pengine ukiupanda kwenye mazingira inaleta show. Na ni mti ambao hauna stress nyingi, ni mti ambao ukiupanda na utumii maji mingi, kitu kama hiyo.
Na tuseme huu mti hii, manake vile mandhari naona vile mlivyoiweka katika huu mti na ndo inakuwaga hivi hivi ama inakuwa paka inakuwa mikubwa?
Inakuwa mikubwa, inakuwa mikubwa, inakuwa mikubwa.
Na naona mmetumia plastiki kwa chini, kwa ule ufundi ule ilikuwaje?
Ile tumeweka ile black cotton paper kwa sababu ya kuwa isishuti mizizi chini ikashika unapokuwa unataka kujaondoa, na unapokwenda upanda pia ili usishtuke. Usishtuke kule chini ile mizizi. Ukiweka bila ile black cotton paper, ukija utoa baadaye unashtuka ule mtu na ukiupanda unakufa. Sasa tunaweka hii black cotton paper kuzuia hii ninio mizizi kushuti chini.
Oh, okay.
Yeah.
So na kwa vijana ambao wanaotazama saizi pale, I say wanasema kwamba haiwezekani katika hii tasnia ya maisha, vile maisha saizi ni magumu. Kwa vijana kama nyinyi saizi ambao mnajituma kwa sana, vijana kama wale mnaweza kuambia kitu gani?
Okay, vijana kama tunaweza washauri, na hii kazi kiufupi inahitaji nafasi. Kama nafasi iko, basi hii Indian tree ndoa mtu yuweza anza nayo mbali na miti mingine. Huwa ni rahisi kwa sababu mbegu yake inapatikana rahisi. Sana sana popo wao wana supply hizo mbegu sana sana. Unaweza pata vijana pia wanaokota hizo mbegu.
Unasema popo, yani popo yule ndege au
Ya ndege yule.
yani yule ndege ana supply
Hizi mbegu.
mbegu za hii mti. Tuseme huu mti unapandwa kutokamana na mbegu ya popo, yani vipi? Yani hebu tueleze, waeleze watazamaji watufahamu.
Sana sana. Sana sana hii mbegu yani, kiufupi mbegu tunaletewa na watoto wanaokota hizi mbegu chini ya miti ambao popo sana sana wao wameangushwa, wamekula yale maganda, wameacha mbegu. Sasa wanatuletea sisi tunaotesha mbegu
Kidogo hapo kidogo sijafahamu, yani popo wanakula maganda gani ya huu mti?
ya mti.
Oh.
Ya. Kama vile anakula embe anaacha koko, anakula bibwa anaacha korosho.
So popo oh, so Oh, kwa hivyo akishakula watoto wanawaletea nyinyi ndo mnafanya makamuzi, mnapanda huu mti ndo unakuwa mti tena.
Yeah, inakuwa mti, yeah.
So turejee kwenye lile swala la wale vijana ambao wamekaa tu pale, wamekaa wanatazama, wanasema kwamba haiwezekani, lakini nyinyi vijana mnajituma, unaweza kuwapa wasia kitu gani katika maisha?
Kuwapatia usia wangu
Kuwapa motivation wasikae tu pale walipo, unaweza kuambia kitu gani wanatazama pale?
wachangamke tu. Kazi ni nyingi, lakini kama kuna nafasi ya kuwa unaweza fanya kitu wewe fanya, usikae tu idleness mtaani nini nini. Sasa kitu kama hiyo pia akigeuza miti mitatu baadaye inaweza kuja msaidia.
I say kijana, kama unatazama saizi, umeambiwa uhangaike, utafute, usikae tu hivi hivi. Kama unaona kwamba unaweza, I say pambana, kazana, jua kwamba inaweza. Niko katika kaunti ya Kilifi, mtaa ni wa Majengo Mapya, na I say hapa tumekaa, nimezingirwa na Ashik. Umesema mtu wenyewe anaitwa Ashik, Ashuk, ama Indian Tree.
Asho kama Indian tree.
I say uko ndani ya Youth Voice ukiwa nami mtu mzima Allydegreat, sema award. Natoka hapa saizi naenda kuna vitu vingine mnafanya pale. I say wakati nakuja nimeviona pale.
Yeah.
Natoka hapo na kwenda pale kuongea na vijana wengine nao watueleze kuhusu haya mazingira inakuwaje. I say, na kabla niondoke, tuseme ikiwa kama kuna mtu anataka huu mti auweke nyumbani, je, huu mti unauza bei gani kwa shina moja hivi?
Kwa hii tunauza kulingana na mahali ulipogeuziwa. Kama hapa ulipogeuziwa ni 100, na hapa ukigeuzwa hapa baada ya kuwa umekuwa pale tunajua tunaweza uza ni kuanzia 200 mpaka inaenda mpaka 1000.
Yaani tuseme kwa debe kama hili ambalo vile lilivyo, hili ni shilingi mia ngapi umesema?
Hii kwa vile tumegeuza kwa hili debe, kuna kiwango fulani tunangoja ifike, ambayo ikifika is like 250.
Na je, kwa kiwango kama hichi ambacho vile kimefikia kama hii ni 100.
Ni 100 kwa kiwango kama hiki.
E bwana mtazamaji, kama unaangalia saizi na unataka kupamba nyumba yako ama unataka kupamba garden yako, I say fika hapa ndani ya mtaa wa Majengo Mapya. I say unashuka kama unakwenda Malindi Mombasa, barabara ya Malindi Mombasa, shuka Bokoboko, ingia katika huu mtaa straight hapa ndani. Kunaitwaje huu mtaa?
Majengo Mapya ni ya Coastal Farm.
Majengo Mapya. Tuseme kama mtu anataka kupanda matatu awapate nyinyi, anaweza kuwapata vipi?
Akidanda matatu akisema ashukishwe Coastal Farm, anashukishwa basi atakuwa ashafika.
Na akishashuka stage anataka sasa kufika hapa, ile aseme anaelekezwa afike wapi?
Akisema kwa Chengo Maua amefika
E bwana, shuka hapo stage. Ukishashuka hapo stage, kos nini?
Coastal Farm.
Kosla Farm, uliza tu kwa Chengo Maua, utafikishwa hapa na utajipatia mti wako kupamba nyumba yako, kupamba mazingira yako. I say pia kabisa kuwa support vijana hawa wetu ambao tuko nao. I say uko ndani ya show ya Youth Voice ukiwa nami mtu mzima Allydegreat, sema awuo. Je, kama kuna mtu anataka kupata nambari zenu za simu, anataka mufanye delivery, nyinyi mnaweza kufanya delivery instead ya yeye kuja huku?
Yeah, watu nafanya delivery.
Je, unaweza kuwapa nambari za simu za ofisi ili aweze kuwapigia ikiwa anataka mzigo mumfanyie delivery, ikiwa yuko Kampala, ikiwa yuko sehemu yoyote ile East Africa ama Afrika nzima, hata nje pia. Manake kuna watu wanatazama wako wengi, kuna watu wa Italy wanatazama pale, kuna watu wa Norway, kuna watu wa UK, kuna watu wa German, yani kuna watu wa sehemu tofauti tofauti wanatazama size. Peana zile namba za ofisi ambazo ikiwa anaweza atashindwa kufika huku lakini akupigie simu, nyinyi mfanye delivery, kebu twende nalo.
Okay, nambari zenyewe ni 07 23 02 88 12 na kuna 07 99 58 60 25.
Hebu ipige tena na tena pole pole, lakini Kiswahili sasa hivi.
07 23 02 88 12 au 07 99 58 60 25.
E bwana, hiyo ya uhakika. Kiswahili lugha yetu. E bwana, uko ndani ya show ya Youth Voice ukiwa nami mtu mzima Allydegreat. I say twende nalo, nazidi kuangalia vijana hawa tuone talent zao. I say twende nalo, sema awuo. Hebu sema awuo.
Awu.
Sema awuo, twende nalo.
E bwana, nimerudi tena. Wakati kabla alikuwa kunifike pale mbele, lakini nimekutana na mwenyewe mzee mzima anayenyunyiza maji katika hii miti. I say bwana mkubwa, kidogo hayo maji kidogo, ama kuna mahali ambayo ili tuweze kuzungumza vizuri yani. Asante, asante. Tuambie kwa majina unafahamika kama nani?
Kwa majina naitwa Nelson Katana.
Na wewe ndo kama nani katika hii miti?
Hii miti kama mimi ndo naiangalia upande wa maji sana, kunyunyuzia maji.
Na hii miti nataka niwe nyunyiziwe maji kwa kiasi cha muda gani ama miaka mingapi?
Kusema kweli kwa wakati huu wa jua kali, hii miti huwa inafaa kunyunyiziwa maji baada ya siku moja. Yaani ukipatia leo, kesho ipumzisha, kesho kutwa unaipatia.
Na mpaka ukue namna hii, kule tumetoka kwa ile miti midogo mpaka hivi umekuwa. Sasa mtu akisema achukue ule mti mdogo, anataka kupalizia onao wake uwe kama hivi mkubwa, anaweza kunyunyizia maji kwa vipi? Yani process yake?
Kwanza ukiwa mdogo huwa haufai kupoa maji mingi. Huwa unaangalia ukipata kama leo, kama asubuhi unaangalia ile maji kama yamekausha ama bado. Kama bado huwa unawacha hivyo, na kama umekausha ndio huwa unaipatia maji.
Oh. Kwa hivyo huu unauona kidogo kwa tofauti na ile Indian tree ambayo tumeona. Huu nao unahitaji
Huu unaitwa Royal Palm.
roll palm. Kwa hivyo huu nao unatakaniwa kutiwa maji kwa muda wa siku ngapi?
Kwa kwanza hapo umefikia huu mkubwa, huu ni baada ya siku moja.
Baada ya siku moja. Yaani leo unawekwa maji, kesho uweke maji.
Kesho huweki maji na kesho kutwa.
Okay. E bwana, kama ulivyosikia makamuzi yenyewe ndio hayo. And I say kama unataka zinaitwaje maelekezo ya kupanda huu miti na kupamba nyumba yako, I say fika hapa katika Coastal Farm. I say stage ni ya Coastal Farm, mtaani wa Majengo Mapya. Ukiuliza kwa Chengo Maua utafikishwa tu hapa hapa, utapata hii miti, na delivery pia wanafanya, na nambari za simu pia ziko mmepewa. I say uko ndani ya show ya Youth Voice ukiwa nami mtu mzima Allydegreat, sema awuo, na hii ni Youth Voice. Hebu sema awuo,
Au.
twende nalo.
E bwana, mambo vipi tena? Nimekuja tena huku katika hii sehemu ambayo kunatengenezwa flower pot. Unaona hizi design ambazo vile zilivyo, yani aisee, unaponunua ule mti aisee, lazima ni kama unataka na flower pot ndio hii. Alafu kiongozi mwenyewe anatengeneza flower pot ndio huyu, atatuelezea ufundi wake inakuwaje kuwaje, anatengeneza hii flower pot vipi kama kijana aisee anajituma. Uko katika show ya Youth Voice ukiwa nami mtu mzima Allydegreat, sema awuo, na hii ni Youth Voice. E bwana, tufahamishe kwa majina, unafahamika kama nani?
Mi naitwa Teddy Msinda Steven.
Na kazi hii ya flower pot ulianza mwaka gani?
Nilianza mwaka wa 2005.
2005. Na toka uanze na kazi kama hii, changamoto ni zipi?
Changamoto huwa zinakuja kwa wateja, ndio inakuwa ni ngumu kupata kwa sababu tuko sehemu ambayo tumejificha, hatujapata kule sehemu ambayo ni kweupe.
Na hii flower pot vile namna vile ilivyo, naona imetengenezwa kwa ustadi na kwa maridadi kabisa, kumechongwa kabisa na maua, ufundi wa hali ya juu. Je, unaweza kutueleza unaitengeneza namna gani kama kijana, ili kuwaje yani ukatumia hiyo akili?
Hii ni akili ya art na ni ya kitambo sana, kwa sababu huu ni kama ule ujenzi ambao walikuwa wakitumia kina Farao kule Misri, na hii ni art ambayo unatumia white cement, ile cement nyeupe pamoja na coral stone, lakini unga wa coral stone, hiyo coral unaisaga ndio unapata kitu natural. Hivi unavyoziona bado hazijapakwa rangi, ni kitu iko natural hiyo.
Hii vile ilivyo ni something natural, yani haijakula bado haijakufanya coloring. Okay, sawa. Kwa hivyo mjomba, umesikia kwamba hii ni ufundi wa toka zamani wa jadi, yani wakati wa kina Misri, akina Farao, watu ndio walikuwa wakitengeneza masuala kama hii. So kaka huyu kakaa makini, katulia, katumia ufundi huu kutengeneza hii flower pot. So mtu anaponunua ule mti kaka, anapendezewa kuweka hii flower pot ama inakuwaje?
Wengi huwa wanasema ni mzuri, hasa hizi ambazo zimetengenezwa na white cement ni ngumu zaidi kushinda ile simiti ya kawaida. So huwa wanasema hii huwa ni nzuri zaidi, maana akichukua mti anakuta flower pot iko hapa hapa, anachagua, tunamwekea na mbolea vizuri hapo kwa hiyo ndani ya hiyo flower pot na anapendezewa.
Na tuseme hii flower pot kama hii moja kubwa, je, ama zina baadhi zote ziko bei tofauti tofauti, tuseme moja kama ngapi?
Hizi ziko na bei tofauti tofauti, kubwa bei tofauti na ndogo bei tofauti.
Kwa mtazamaji anatazama saizi pale, je, anataka kujua bei ya hii flower pot? Je, anataka kuja hapa kununua mti au apige simu au achukue pamoja na flower pot? Unaweza kuambia bei ya hizi flower pot inakuwa namna gani?
Hizi flower pot kuna kama hizi kubwa kubwa, hizi zinaenda na kama 5,000 na kwa moja, ikiwa ni bila mti.
Moja. Bila mti inakuwa ni
Ikiwa kwa mti, huo mti nao uko na bei yake. Alafu kuna hizi ndogo huwa zinaenda na 3,000 3,000.
okay.
Ndio.
Mtazamaji, kama unatazama saizi, umesikia kiongozi amekuambia kwamba hizi flower pot kubwa moja ni 5,000 na hii ndogo moja ni 3,000. I say uko ndani ya show ya Youth Voice, show ambayo inasupport vijana, show inaonyesha talent za vijana. Ukitaka kuwapata hao washikaji, kama unakwenda barabara ya Malindi Mombasa, shuka Kosla Farm, alafu uliza kwa Chengo Maua. I say utafikishwa hapa kwa hao vijana wanafanya makamuzi kama haya. I say kama kuna watu saizi pale wanaotazama, e bwana, anataka hii flower pot, kuja huku anaona kidogo ni utata, ni mbali. Je, nyinyi mnafanya delivery?
Huwa tunafanya sasa, kuna watu tayari tushawahi kuwauzia tukawapelekea mpaka Nairobi na si mmoja wala wawili. Kwa hivyo hiyo delivery si tatizo.
Okay, labda kwa nambari zenu za simu za ofisi uzipeane kwa watazamaji wanaotazama pale, wape namba za ofisi wajue namna wataweza kuwapigia ili mufanye delivery muwapelekee.
Namba za ofisi huwa tunatumia hizo namba za Johnson Chengo, yule ambaye anasimamia yale maua.
Ni ngapi ngapi?
0723 02 88 12.
E bwana, kama mtazamaji unatazama saizi, umesikia nambari zao za simu ndio hizo. Kama unataka flower pot kupamba nyumba yako na kama unataka kupamba garden yako, I say fika hapa ndani ya Kosla Farm kwa Chengo Maua, I say utapata vitu unavyovitaka na mandhari yako ama bustani lako litakuwa safi kabisa. E bwana, uko ndani ya Youth Voice ukiwa nami mtu mzima Allydegreat, sema awuo, na hii ni Youth Voice. Kebu kaka, sema awuo, twende nalo.
Au.
Ni nani? Mupenzi burudani, burudani, mupenzi burudani, burudani, mupenzi burudani, mupenzi wangu we ni burudani, mupenzi wangu we ni burudani, hivyo usiende mbali, nasema usiende mbali. Mpenzi wangu we ni burudani, mpenzi wangu we ni burudani, hivyo usiende mbali, nasema usiende mbali. Nakuita burudani, sisemi buriani. Mapenzi yako tofauti, mapenzi yako asalasi, mapenzi unayonipa baby ni mapenzi digital, mpaka mwenzio sijiwezi, ushanitia bumbuazi. Haya mapenzi unayonipa baby ni mapenzi digitali, mpaka mwenzio sijiwezi, ushanitia bumbuazi, hivyo usiende mbali, hivyo usiende mbali. Mpenzi wangu we ni burudani, mpenzi wangu we ni burudani, hivyo usiende mbali, nasema usiende mbali. Mpenzi wangu we ni burudani, mpenzi wangu we ni burudani, mpenzi burudani, usiende mbali, nasema usiende mbali. Sina haja kunywa pombe niondoe stress, mpenzi we niondole. Sina haja kwenda klabu niburudike, mpenzi we niburudishe. Sina haja kunywa pombe niondoe stress, mpenzi we niondole. Na sina haja kwenda klabu niburudike, mpenzi we niburudishe. Maana mi napenda vile uniweki mashakani, we ni wangu tosha burudani. Hakuna nini wala nani sijaona, natamani kukupita wendo namba wani. Mpenzi wangu we ni burudani, na sintochoka nawe maishani. Mpenzi wangu we ni burudani, mpenzi wangu we ni burudani, hivyo usiende mbali, nasema